إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Yatakuwa ni maonyesho ambayo watu watakuwa wakijadiliana, wakilalamikiana, huyu akimlaumu huyu na huyu akimlaumu huyu, huyu akimwambia wewe ndio sababu ya mimi kupotea, wewe ndio sababu ya mimi kuwa hivi. Watu wakilaumiana wao kwa wao, watu wakijadiliana, wakihojiana, ili yote hii ni kutafuta udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waonekane kwamba wao hawakuwa sababu ya kuwa katika haya matokeo ambayo walikuwa nayo.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haitamvumilia mtu yoyote ambaye ataleta chokochoko za kuwagawa wananchi na kurudisha hasama miongoni mwao. Amewataka wananchi visiwani Zanzibar kudumisha amani na umoja uliopo na kuwabeza wale wote wanaopinga umoja uliopo nchini ili kuipatia nchi ya Zanzibar maendeleo kwa haraka. Maalim Seif ameyasema hayo alipojumuika kwa pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika ibada ya sala ya Ijumaa katika msikiti wa Ar-Rahma uliopo Bububu Kijichi, Unguja. Maalim Seif ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo amesema wako watu hawaoni raha wakiona Wazanzibari wanakuwa kitu kimoja.
Kutafuta sababu kwa nini haya yametokea. Je, ni katiba yenyewe ina matatizo? Je, tume ya uchaguzi ina matatizo? Je, vyombo vya dola vina matatizo? Sasa ukiwa nje unapiga makelele, lakini ndani unapata nafasi sasa ya kujadiliana, kusema hapa kuna tatizo hili, pana tatizo hili, pana tatizo hili, na njia ya kuliondoa ni kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hivyo matumaini yetu ni kwamba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuwezesha kubaini sababu za matatizo haya yote, na atatuwezesha inshallah tuweze kupata dawa ya kila tatizo, alimradi tusirudie tena yaliyotokea 2020.
Aidha amesema kuwa kuwepo kwa umoja na mashirikiano ya Wazanzibari ni jambo la muhimu katika nchi na kuwataka watu waachane na itikadi za mambo ya kisiasa katika masuala ya kusimamia maendeleo. Sambamba na hayo, makamu wa rais wa Zanzibar amewataka Wazanzibari kuacha ubaguzi wa rangi au ule wa kisiasa, kwani mbora kwa Mwenyezi Mungu ni ule mchaji zaidi.
Ndugu zangu, Zanzibar imekuwa hatusikilizani na mambo ambayo yaliotenganisha Zanzibar si dini wala si ukabila, ni zaidi ni siasa. Na hili limeanza tangu wazee wanajua, wakiita wakati wa siasa, wakati ambapo bado Mwingereza yupo hapa, vilipoanzishwa vyama vya siasa Zanzibar, ikawa hasama. Wale wazee wanakumbuka jinsi gani watu walivyokuwa wanafukuzana mpaka kwenye mashamba, kwenye maduka hawanunuliani, kwenye magari hawapandi, kwa hasama iliyokuwepo. Na hasama huzidi wakati wa uchaguzi. Sasa mtindo huo umeendelea na tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi Zanzibar tumerudi kule kule, hasama, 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 uvyama. Huyu ni CCM, huyu ni ACT, huyu ni CUF. Kwa hivyo vyama vyetu ndio sababu ya kutofautiana, na kwa sababu hatuko wamoja, matokeo yake nchi imebaki pale pale.
Haiendelei, haipigi hatua, tunarudi nyuma.
Pia Maalim Seif amesema dhamira yake yeye na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kufanya kazi kwa pamoja na kuondoa madhaifu yale yote ambayo hupelekea Wazanzibari kutofautiana na kuleta chuki miongoni mwao.
Ni kuwatumikia wananchi watokane na umaskini ambao umefurutu ada. Tubadilishe maisha ya Wazanzibari, tuibadilishe Zanzibar katika muda mfupi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, na kila Mzanzibari au popote pale anakwenda kifua mbele. Sasa hivi nchi yetu imetulia, nchi yetu ina maendeleo, ni mfano kwa nchi nyingine zote. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hayo, na Mwenyezi Mungu atuepushe na yale ambayo yatatugawa na kuturudisha nyuma inshallah, kwa uwezo wake. Kwa pamoja inshallah, naamini kabisa tutaweza kupiga hatua kubwa. Uongozi kushirikiana na nyinyi wenye nchi wenyewe, hakuna ambalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litatushinda.
Amesema kuwepo kwa serikali yenye muundo wa umoja wa kitaifa ni njia moja ya kubaini sababu ya kupata dawa kulinda Zanzibar isirejee tena katika migogoro isiyo ya lazima. Maalim Seif amesema Wazanzibari wamebahatika pia kupata dini ya Kiislamu ambayo katika maeneo mengi inasisitiza umoja miongoni mwa jamii ya Waislamu. Kwa Wazanzibari asilimia kubwa ni waumini wa dini hiyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili kuwa kwanza kupata taarifa zaidi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nikiripoti mimi ni Yasir Mkubwa El Bahsan, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.